Bana, karibu tena kwenye exclusive interview. Kama kawaida, mwendelezo wa kuzipokea zile stories za mastando huu hapa. Tuko tena location la leo, tuko na mtu mwingine, tuko na dada Zuu Ikupa mwenyewe ametrendi sana kuhusiana na issue za BARNABA Boy, unajua eh? Hebu tufahamu leo ukweli kuhusiana na uhusiano wake yeye na Barnaba ukoje? Mambo mzima Ikupa?
Poa poa. Mzima.
Hivi Ikupa anafanya nini?
Na issue zangu tu ambazo nafanya ambazo ni private pia. Yeah.
Ni biashara au ni nini?
Yeah, ni biashara afu na pia nimemaliza masomo muda sio mrefu na siko tayari kuviweka public.
Okay. Ulikuwa unasoma wapi?
Mwanza.
Mwanza. Wewe mtu wa Mwanza?
No, Mbeya.
Mbeya. Okay, so umeishi Mwanza kwa muda gani?
Yani kote nimeishi miaka mingi. Mwanza, Mbeya, yeah.
Na hapa Dar es Salaam unaishi gani? Au ndo unaishi pia na hapa?
Yeah, after masomo ndo nimekuja Dar es Salaam.
Okay. Nimeona majina mawili kwenye akaunti yako ya Instagram, Ikupa na hilo la Zuu. Jina lako ni lipi halisi?
Yote ni majina yangu.
Jina ambalo la kuzaliwa liko kwenye vyeti vya shule?
Ikupa Godwin.
Ikupa Godwin. Hilo Zuu ndo nickname.
No, so nickname cause my mom ni Muislam, babangu ni Mkristo.
Okay.
So hilo ni jina ambalo nilipewa kwa mama.
Zuhura au okay.
Zuhura, yes.
Sawa, tumekuona ukitrendi sana kwenye mitandao kuhusiana wewe na Barnaba. Hebu tuambie ukweli kuhusiana na uhusiano wako wewe na Barnaba
Ni mtu wangu.
mpaka sasa hivi.
Yeah.
Ni mpenzi wa Barnaba.
Yes.
Hatuoni yake akionyesha kwamba wewe ni mpenzi wake.
Ah, sasa hiyo tena mtabidi mkamuulize.
Okay. Na mahusiano yenu yameanza lini?
Mahusiano yetu yalianza baada ya yeye kuachana na mzazi mwenzie.
Okay. Na huyu mwanamke mwingine ambaye tunamuona familia kama Raya ambaye mnasemekana kama mnamgombania hivi Barnaba.
Huyo mwanamke mimi simfahamu. Alafu yani simfahamu huyo mwanamke. Kwa hiyo unavyosema hapa tunamgombania, yani inakuwa sielewi.
Inasemekana hivyo, yani nyinyi mnamgombania.
Si kweli. Huyo mwanamke mimi simjui.
Haujasikia stories zozote za huyu mwanamke kuhusu kumpenda Barnaba?
No, nasikia kwa sababu yeye ndo wa kuniDM mimi kunitukana hivyo.
Ah, okay, anaku-DM.
Yeah.
Ilikuwaje?
Ah, mpenzi wangu tu alijiposti kwenye simu yangu, basi akanitumia message, akanitukana tukana hivyo.
Okay. Akikwambia ni kwamba labda usitembee na mtu wake au usifanyeje.
Like yani mimi matusi sikumbukagi jamani.
Okay.
Matusi, yani vitu vya ajabu sikumbukagi kwenye maisha yangu. Yani mtu anaweza kanitukana hivyo, lakini yani alitukana yani so vitu vizuri, siwezi nikaongea matusi mbele za watu.
Siku ya birthday Barnaba ulijua Barnaba yuko wapi?
Yeah.
Ulijua yuko wapi?
Alikuwa Dar es Salaam.
Sehemu gani?
Studio wapi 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 studio ya baby iko wapi? Mwananyamala huko Koma Koma sijui hivyo.
Mbona haikuonekana mkikata na keki wewe na yeye?
Siku hiyo mimi nilikuwa naumwa. Afu yeye tulikuwa wote Mwanza. Tulienda wote, lakini yeye alitangulia kuja. Mimi kidogo tiketi yangu nilizuia kwa sababu nilikuwa naumwa. So nisingeweza kuondoka. Kwa hiyo mimi nikabaki. Kwa hiyo anajua kabisa huyu mtu niko hospitali. Yaani anajua kwa muda wote tulikuwa tunachati, anajua kwamba ninaumwa, ananiambia hivyo, sio hivyo, sio azidi hivyo, anakuwa ananiambia.
Kuna video ya live ilionekana ambayo mwenzako Rai alikuwepo yuko na Barnaba siku ile ile ambayo anakata keki siku ile saa 6 usiku, siku ya Barnaba ya birthday, wakiwa naye live. Ulifanikiwa kuiona?
Sikufanikiwa kuiona kwa sababu sijamfollow huyo dada, lakini marafiki zangu walinitumia wakaniambia angalia, yani so niliona kupitia kwa marafiki zangu.
Okay. Ulimwambia Barnaba, ulimueleza Barnaba kuhusiana na hilo? Au mnazungumza kwa sababu unasema ni mpenzi wako?
Aliniambia ni shabiki tu.
Ah, okay. So yule ni shabiki.
Kwa yeye muhusika aliniambia kwamba yule ni shabiki tu.
Lakini mchora hadi tattoo. Wewe hujaona labda kwa sababu ni mpenzi wake uchore tattoo naye?
Mbona Diamond anachora tattoo tu na watu wengi? Aya, Harmonize kachora tattoo ya Diamond. Kwa hiyo unataka kuniambia Diamond Harmonize ni mchumbaki?
Okay.
Ni mapenzi tu, ukiwa na mapenzi na mtu unamchora tattoo.
Okay.
Au kama ni wapenzi sasa hayo mengine mi sijui, huenda, lakini sina uhakika.
Na hujawahi kutafuta labda wewe umesema na kutokana kumzuia au kumuomba Barnaba asiwe karibu naye, maana Barnaba kama anasema ni shabiki amekuwa akiwa karibu anaonekana video picha.
Kumtukana ule dada?
Yeye umesema anakutukana. Wewe ni mpenzi wa Barnaba. Barnaba amekwambia yule pale ni shabiki yake. Je, hujatamani kumhoji kuhusiana na ukaribu wao? We, kama ni shabiki tu, kuna namna labda heshimu mahusiano yake kati yako wewe na yeye, ile huyo shabiki amweke pembeni kidogo asionyeshe kuwagombanisha.
Sasa kama yeye anasema ni shabiki, unadhani utamuuliza swali lingine lipi? Yeye ameshasema ni shabiki na mimi sijaona uthibitisho wowote wa huyo dada kama ni mtu wake.
Okay. Ukaribu wao au kushtui au kuogopesha hata kama ni shabiki.
Unashtua kwa hali ya kawaida, lakini sasa mwenyewe ndo ameshasema ni shabiki hata kama ni mtu wake. Alafu kingine dini inaruhusu. Kwa hiyo kama ni mtu wake, basi unajua Muislamu Mkristo anaweza kawa wanawake wanne.
Okay. Uko tayari kuolewa mke wa nne?
Dini yangu inaruhusu.
Nini kinakufanya unampenda zaidi Barnaba tofauti na kazi yake ya usanii na ustaa?
Yaani ni mtu wa Mungu, anasali sana.
Okay.
Cha kwanza. Cha pili, ana huruma. Cha tatu, anapenda sana kujishusha. Cha nne, ana upendo na watu wote. Cha tano, ana sifa nyingi. Hivyo yani, ana vitu fulani hivi yani watu wengine kwa karne ya sasa hivi mtu kwa navyo yani haiwezekani.
Okay. Utajisikiaje ukija kusikia Barnaba amesema kwamba wewe sio mpenzi wake, ni shabiki tu?
Nitajisikia poa tu kwa sababu hiyo kawaida mtu kumkana mtu yani kawaida. Lakini najua hawezi.
Akikukana fresh tu.
Tutamwachia Mungu.
Okay. Sawa bana. Sisi tukushukuru sana kwa time yako. Hope kuna mengine mengi ya kuzungumza kuhusiana na uhusiano wenu. Wimbo Barnaba umeusikia?
Yeah, mzuri.
Okay.
Nzuri sana.
Sawa bana. Bana, tumezungumza naye na Zuu, amezungumza kuhusiana na uhusiano wako kama ulivyosikia yeye na Barnaba. Unaweza ukapata hapo ukaunganisha doti uhusiano wao vipi, alichokizungumza na mengineo mengi. Bana, hii hapa ni AYO TV na ni mwendelezo wa zile stories za mastaa. Tuko vizuri. Karibu kukaa karibu na sisi, endelea kuzipokea. Ziko nyingi na nyinginezo nyingi. Tuendelea, tutautafuta upande wa pili, either Barnaba either huyo dada mwingine, ili tuweze kusikia kutoka kwake. Nyuma kamera anaitwa Edwin TZA, mbele ya kamera anaitwa Vido Keka X na Covidox. Salute sana.